Daktari huyo yuaja, daktari huyo yuaja, haja kitia dawa kidonda, haja kitia dawa kidonda, haja kitia dawa kidonda, haja kitia dawa kidonda.
Oh, daktari huyo yuwa atakitia dawa kidonda. Kidonda, takitia dawa kidonda, daktari kidonda, daktari huyo yuwaja.
Hili swala mimi nilisikia jana kwamba kuna group ambayo kwamba imetoka Zanzibar kuja ku watumbuiza watu wa Lamu, na hii group kwa bahati mbaya michezo yao ikawa hairidhishi na mila na desturi za watu wa Lamu. Kwa kweli mimi kwa upande wangu ningependa ku advise wale watu wanaoleta hawa watu kama hawa, kwanza kama wale watu wengine wanaofanya nchi zingine wanaletewa kaseti, inaangaliwa ile kaseti ama ile CD wanaiona. Baada ya kuiona kuna kamati mara nyingi ina approve kwamba hawa wanafaa ama hawafai. Sasa jambo kama hili linaonekana halikufanyika. Hawa walikubaliwa tu kucheza michezo yao na nyimbo zao bila kuweza kutiliwa maanani ni vitu gani waweza kufanya katika stage. Kwa hiyo langu mimi ni kuambia hawa watu wa hii group na wale ambao kwamba walihusika, mara nyingine wajaribu kwanza kuwakagua hizi grupu zao zote zinazokuja, hasa zile kutoka nje. Waridhishwe na ile michezo yao na baada ya hapo wakubaliwe kucheza. Na pia unawe na mkataba tayari kwamba ni kitu gani watafanya pale katika stage pindi wanapopewa nafasi kama hiyo.
Tumesikitishwa sana na matokeo ya jana jioni baada kwa kwamba kuna mchezo ambao ukichezwa tofauti tofauti katika majukwaa ya Mkunguni Town Square iliweza kuonyesha mchezo ambayo si mizuri, na ni wanaume wakicheza wakikatisha viuno, na kusema kweli si kama wanadini kama wanatapalamu, kulingana na mila na dini haituruhusu mambo kama haya. Kwa hivyo tukilani kitendo kama hiko, na mbali na kukilani, tutakaa na wale wahusika zaidi tuweze kuzungumza na wao ili mara ya pili siweze kutokea tena. Yawezekana kwa imetokea kwa bahati mbaya, yawezekana kwa imepangwa na baadhi wengine hawakujua. Kwa hivyo tungewapa nasaha watu wa culture, Lamu Culture Promotion Festival, ni kwamba jambo hili si zuri lilotokea, na tutaka tuhakikishie kwamba next year au mwaka unaokuja lisiweze tena kutokea jambo kama hili. Lengo lao, unajua kuna baadhi ya watu lengo lao kubwa ni kutaka kuchafua mji wa Lamu. Mji wa Lamu ni mji ambao kwamba ni una historia nyingi sana, ni mji ambao ni tajiri kihistoria, na ni mji ambao kwamba UNESCO yenyewe iliweza kuichagua Lamu kama World Heritage Site. Kwa hivyo haya mambo yakiendelea ambayo si mazuri, itaweza kutuharibia pia masala ya kutoka katika World Heritage Site.